Nzuri, tumepambana mpaka hapa tumefikia, tumeweza kuchukua ubingwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu, tumepambana ipasavyo.
Sawa, upande wako sasa mwenyekiti mwenye dhamana ya timu hii, timu ya wanawake, unazungumzaje swala hili?
Kwa kweli tumefurahi sana, tunashukuru sana na tunamshukuru. Tuanze kwa kumshukuru rais wetu wa TFF ambaye katika vipaumbele vyake kimoja aliweka kwamba ni soka ya wanawake, na amehakikisha kwamba kweli soka ya wanawake inapiga hatua kama mnavyoona sasa hivi tumekuwa na mabingwa sio tu wa COSAFA lakini pia wa CECAFA. Kwa hiyo ni hatua nzuri, na pia tunashukuru sana kwa rais wetu kwa kuanzisha ligi ya wanawake. Haya ni matunda ya ligi yetu ya wanawake ambayo ni ligi bora miongoni mwa ligi bora hapa barani Afrika.
Hongera kwanza.
Asante sana, nashukuru.
Unazungumzaje kwa ujumla mashindano pia ubingwa ambao mmeupata?
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba tumesafiri salama na tumerejea salama. Lakini la pili niseme kwamba tumefurahi sana kwa sababu tumekwenda kushindana na tumetetea bendera ya nchi na tumefanikiwa kurudi na ubingwa nyumbani kwetu.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
President, dhamana ya mpira wa miguu Tanzania uko chini yako. Wewe ndio ulianzisha ligi ya wanawake na matunda yake ndo haya. Unazungumzaje swala hili?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha yale ambayo tumeyapanga tumeyafanya, lakini pia yameleta matunda. Uwekezaji kutoka chini ndio kitu muhimu sana. Umeona vijana katika timu iliyoshiriki wengi wao wametoka mikoani, Mwanza, Ruvuma, wamekuwepo na wamekwenda kufanya maajabu. Kwa hiyo mimi ninachotaka tu Watanzania tuunge mkono jitihada ambazo tunazifanya sisi na viongozi wangu walioko mikoani ambao wanafanya yale ambayo tunayaelekeza ili kuweza kupata mafanikio. Tutakapokuwa tunashirikiana na kufanya mambo kwa pamoja, matunda yatakuwepo na mafanikio yatakuwepo. Tutakuja sana airport kupokea na tutakuwa na vikombe vingi sana. Hiki ni kikombe ambacho tumekichukua nje, ni karibu kikombe cha 6 sasa hivi. Toka uongozi wangu nimeingia, tulishachukua vya under 17, tulichukua vikombe vitatu nje, lakini pia kwa wakina dada hawa tumeshachukua vikombe zaidi ya vitatu. Kwa hiyo ni kitu muhimu kwamba tuhakikishe kwamba haya tunaweza kuyafanya sasa hivi nje pia tuweze kuyafanya hapa.